Yaani namaanisha hivi, mwanangu mimi babako mimi simjui, simjui babako. Yaani hii pete ni kama babako. Alafu mtu yeyote asijaribu kukuvua hii pete. Eh. Eh. Wewe sema ndio hivyo. Alafu kuanzia leo mwanangu, wewe utaitwa Benita. Unasikia? Eti Benita. Benita. Wewe jifanye uitiki unanizomea, sijui nafanya nini, lakini kuanzia leo unaitwa Benita. Na hii hapa pete nilokuvalisha mwanangu, usije ukajaribu. Wewe sema eh. Wewe Benita?
Abe mama.
Umefika saa ngapi?
Sasa hivi ndo nimeingia.
Ah. Benita mwanangu.
Abe mama.
Uko mwanangu. Yaani naomba usinengeneke mwanangu. Maisha yetu kama unavyoyaona maisha yangu ni magumu wewe.
Ndio.
Yaani naomba kila kitu yaani unachofanya kumbuka maisha yetu hapa mwanangu, uko shule naomba usome wewe mwanangu kwa bidii, soma.
Hapana mama, mbona ninajitahidi shule.
Alafu kingine nisahau kukwambia. Umeiona hiyo cheni nakwambia yaani kila siku usinengeneke nayo hiyo.
Ne.
Yaani hapo nilikuvalisha toka ukiwa mdogo. Mwanangu asije mtu akakudanganya, oh, em nijaribu, em nini uko shuleni sijui wapi mtaani unapocheza cheza na wenzio, sitaki. Yaani hiyo ndio kila kitu kwenye maisha yako hiyo hapo nilokuvalisha.
Aya, sawa mama.
Sijui unanielewa? Sasa wewe itika nimekuelewa, nimekuelewa, kesho nakuchukuta sioni. Umu ndani hapatakalika. Umesikia? Haya, leo tunapika nini?
Chochote tutakachoamua.
Sio chochote, leo nimepata vijihela kwa sio unajisikia kula nini?
Hata ubwabwa tu mama.
Ah, unapenda wali wewe? Ukiwa mdogo unapenda wali? Haya sawa, usijali mwanangu, mimi nitakupikia sawa?
Sawa mama.
Haya.
Mama.
Eh.
We mama.
Nini?
We mama. Basi nyanyuka, kuna kitu nataka nikwambie.
Kusumbuana na muda wote kwa wote hapo, umesubiri nilale ndio unisumbue. Ah. Haya, kitu gani?
We mama, mimi wenzangu kila siku naokaaga nao wananiuliza kwani mimi babangu yuko wapi?
Nini? Mapya tena. Anayekuuliza maswali hayo na?
Marafiki zangu naochezaga nao.
Yaani huyo anakosa kazi Mpaka atoke huko alikotoka anakuja kukuuliza maswali wewe.
Hata mimi siku, yani nilikuwa nasubiri siku yake nje nikuulize mimi babangu yuko wapi.
Eti babako yuko wapi? Kakosa nini? Haya, swali la kujibu. Babako alishakufa. Alafu huyu hapa anakuuliza maswali wewe, anashindaje kuja kuuliza maswali mie? Mie si ndo nimekuzaa wewe? Mie si ndo najua babako aliko. Kwa nini atoke huko aje kuuliza wewe, ashinde kuniuliza mie? Nikakwambiaje? Ipete itunze, ipete ndo kila kitu, ipete ndo babako.
Ndio.
Achana na hao wanakuuliza maswali. Sawa? Sasa unalia nini na wewe nyamaza. Usilie mwanangu, sawa? Wanavyoongea usiwasikilize wala nini, sawa? Usilie basi na wewe. Aya, njoo mwanangu mzuri, nakupenda wewe, nakupenda kuliko chochote mwanangu, sawa? Aya, nyamaza, sawa?
Asante Mungu. Japo hata baba yangu hayupo na mimi, lakini ninacho kitu chake cha thamani ambacho mama aliniambia kuwa alikiacha. Mungu asante sana. Hata kama babangu hayupo karibu na mimi, lakini naweza nikamuhisi au nikaona kitu. Asante sana Mungu kwa kunipa hii zawadi. Mungu jamani. Haya basi, mimi zangu ndani.